Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Ya, ni katika maonesho ya sikukuu ya wakulima nikiwa na maana kwamba Nane Nane na kwa mkoa wa Ruvuma yanafanyikia katika eneo hili la Nane Nane Msamala ambako wadau mbalimbali wamekutana katika eneo hili kwa ajili ya kuweza kuonesha zile biashara zao tofauti tofauti ambazo wanazifanya wakulima wa machinga pamoja na wadau wengine wengi ambao pia wanafanya biashara. Makampuni tofauti tofauti pia yapo katika eneo hili. Na sasa leo kwenye exclusive na Majanta Online TV leo mimi nimeweza kukutana pia na ndugu yangu hapa katika eneo hili hili la maonesho ya Nane Nane, la maonesho ya Nane Nane ambayo yanafanyikia hapa Songea, na bila shaka unaiona picha hii ni picha hii picha ni ya mdudu ambaye anaitwa mende. Kwa watu wengi sana wamekuwa pia mende wakiwaua na dawa mbalimbali, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwachukia mende. Lakini sasa ndugu yangu ambaye nimekuja kuonana naye hapa, yeye ni mfugaji wa hawa wadudu hawa mende, anawafuga na anatuambia pia ni moja kati ya wadudu bora kabisa, lakini pia ni moja kati ya biashara kubwa kabisa. Na ninavyozungumza kuna huyu mende pia ambaye yeye ameweza kukaushwa, huyu ameweza kukaushwa kwa ajili ya biashara pia, lakini unaambiwa huyu sasa aliyekaushwa ndiyo hatari, yani bei yake ni bei juu sana. Bwana, niko na ndugu yangu hapa bwana. Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana poa.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Bwana, habari za majukumu?
Bwana, majukumu yapo, tunaendelea kupambana nayo.
Ya, karibu kwenye Majanta Online TV na tukufahamu pia, lakini pia unatokea maeneo gani? Karibu pia.
Kwa majina naitwa Michael Mgaya kutoka Madaba Igawisenga stendi pale. Nimekuja hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane. Nimekuja kuonyesha bidhaa yangu hii ambayo siku zote imekuwa ikinilea na kunitunza kimsingi.
Ya, tukianzia hapo pengine sababu ya wewe kujihusisha kwenye biashara ya kufuga mende, nini kilikuhamasisha hapo?
Kwanza mimi ni mjasiriamali ambaye ninafanya vitu tofauti tofauti. Ukiangalia kwenye bango lile pale, pale unakuja unaona kuna asali, sawa? Kuna asali, kuna parachichi, kuna mende, sawa? Kuna tangawizi zile, kuna samaki. Kwa hiyo katika vitu, lakini kuna ufugaji wa kuku pia. Kwa hiyo katika vitu ambavyo vilinivutia mimi kuja kufuga mende, baada ya kufanya research kuwa mende ana faida zipi katika mwili wa binadamu, lakini pia na mifugo. Sawa?
Yes.
Na changamoto zilikuwepo. Changamoto zilikuwepo wakati tuanza kufuga, kuna watu wakawa wanasema kabisa kwamba huu ni ushirikina live. Sio kama ni tena wa nyumbani kabisa, wakasema hapana, haijawahi, hii haipo.
Unawanga. Yes.
Sawa bwana. Lakini ukiangalia kwa mataifa wenzetu hivi vitu ni vya kawaida na ndivyo wanafanya, na thamani ya mende ni kubwa sana. Ila aina ya mende sasa ndio hapo tofauti, kwa sababu lazima tuanzie kwenye point muhimu, tuwaondoe hofu wa Tanzania kwamba mende huyu unavyomuona huyu ana miguu minne upande mmoja na miguu minne, ukubwa wake yupo kama panzi. Sawa?
Ndio.
Yaani haraka ukiangalia unaweza ukasema panzi, lakini huyu ni mende. Sawa? Ni mkubwa wa kutosha. Sawa? Sasa hawa nyumbani wana miguu sita. Lakini pili hata vichwa ni tofauti kabisa, lakini tatu hata kwenye harufu hawa nyumbani ukiwashika utamani tena kumgusa mende mwingine. Lakini hawa ukiwashika yani hawana harufu ya aina yoyote. Sawa?
Yes. Na hapa nimeona kwamba mende huyu ni mmoja
Mende mmoja kwa mende mmoja.
2,000,
2,000.
Kilo moja laki.
100,000 ambao wamekaushwa. Kwa mfano wa huyu kama walivyo kumbikumbi wamekaushwa, basi ujazo wa kilo moja Tunafanya biashara, tunauzia China kwa shilingi 100,000.
Ya, pengine kwa hapa Tanzania sasa, na tukija kuangalia wewe unaishi kule Madaba, halmashauri ya Madaba, pengine hawa mende wamekuwa wakikunufaisha namna gani? Biashara yako umekuwa ukiifanya kwa aina ipi? Na ukija kuangalia pia Tanzania sio wengi ambao wanafuga mende.
Kutoka 2018 sisi ndio tumeanzisha ufugaji wa mende kwa wilaya ya Madaba kimsingi. Kabla yani wakati ule tulikuwa tunaitangaza kupitia Njombe, lakini ilikuwa ni Madaba. Sawa? Tumeanza kufuga hawa kwa lengo la matumizi yetu ya ujasiriamali kwa ajili ya kulishia vifaranga vya kuku pamoja na kwenye mabwawa ya samaki, wale samaki ambao tumetoka kuwachukua na kuwapandikiza. Lakini tofauti yake ilivyokuja, kukawa kuna uhitaji mkubwa sana mashuleni. Kwa hiyo tukawa tunauzia mashuleni, sawa,
Shuleni walikuwa wanatumia pengine kwa ajili ya kitu gani shuleni?
practical.
Okay.
Kwa hiyo wakawa wanakuja wanachukua pale, uhitaji ukawa ni mkubwa sana, kitu ambacho sisi malengo yetu tuliyotarajia tukawa tunachelewa kuyafikia, sawa. Baadaye wamekuja watu katika kuperuzi kwenye mitandao mbalimbali nje, wakawa wanatufuata watu kutoka vyuo vikuu Dar es Salaam, kutoka Arusha, tumewapata wateja kutoka Kenya, wamekuja kutoka Mwanza, Mbeya, sawa, wakawa wanakuja pale wanawachukua na wao wanaenda kufuga kwa ajili ya nani. Kwa hiyo tumeenda hivyo tukawa tuna nyumba kabisa mpaka sasa hivi. Kuna nyumba ambayo ina maboksi ya kutosha, ndio tunafugia hao.
Ndio.
Na biashara yake tunaifanya kwa muda maalum. Yaani kwamba kama ni mwezi wa 7 kama hivi tumetoka kufunga msimu wa kuuza mwezi wa 7.
Yes.
Mwezi wa 7 huu sasa hizi hatuuzi mpaka mwezi wa 11 mwishoni ndio tunauza tena. Kwa hiyo tuna wateja wetu kwenye mtandao ambao tunawauzia. Wanatoa oda, basi tunawapa utaratibu wa kuwauzia.
Ya, pengine tuone kidogo huko ndani, tuone kidogo huko ndani. Karibuni, karibuni pia. Kuna wadau mbalimbali pia ambao wamekusanyika katika eneo hili kwa ajili ya kuja kushuhudia pia namna ambavyo mende wanafugwa. Njooni tutuangalie pia.
Mm.
Njooni tutuangalie. Kwa hiyo pengine pia hawa ni baadhi pia ya wadau ambao wamekusanyika hapa kuja kuangalia, kumtazama ndugu yetu pia akiwa anafuga hawa mende. Kwa hiyo mende ni wengi, lakini pia natuambia ni biashara nzuri kabisa na pengine inampa kipato hadi hivi sasa. Kwa hiyo hawa ni wadogo.
Hawa ni wadogo, wapo wakubwa wenyewe, wakubwa yani kama unavyomuona panzi, yani kuna wengine wanakaribia kuwa ukubwa wa panzi.
Mm.
Bwana, unaambiwa huyu mende moja ni shilingi 2000.
Mm. Hapa.
Yes, mende moja ni shilingi 2000.
Mm.
Ya, na kilo moja ni shilingi 100,000.
Mm.
Ni biashara
Hawa mende ni wale wale tunaozoea kuwaona au ni aina tofauti?
Ni aina tofauti tofauti kubwa sana.
Aha.
Kwanza wale tungekuwa tumewashika hivi, unaona kabisa wanatoa harufu.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini pia tofauti yake kwa ukubwa, lakini pia hata kwa tunasema maumbile yake ni tofauti kabisa.
Mm. Maumbile. Mm.
Huyu ana miguu 8, upande moja na minne, 1 2 3 4.
Mhm.
Sawa? Alafu na kichwa chake unaona kilivyokaa, kipo kama panzi.
Kichwa tofauti. Eh, ni sahihi.
Kipo kama panzi. Wale vichwa vyao havipo kama panzi. Sawa bwana?
Mm. Mm.
Wale vichwa vyao vina vipingili, lakini hawa wana helmet kubwa hapa juu.
Ndio.
Ili cover ile hapa juu.
Mm.
Sawa? Ni tofauti na wale.
Mm. Sawa sawa.
Na hii mbegu imetokea nchini China. Na ndio wateja wakubwa wa soko la hawa.
Ah. Wa soko hili.
Pengine nyinyi mliipataje? Yaani mliipataje hii mbegu?
Yaani kama hivi unavyoona maonyesho haya Nane Nane. Unajua Watanzania wengi huwa hatupendi kwenda kujifunza vitu. Tunavyoviamini sisi tunaviamini hivi.
Mm.
Lakini kumbe dunia haipo hivi. Ni lazima uende kwa watu walioendelea ukaangalie wanafanya nini. Sawa? Ndio msingi wa maisha. Sawa? Ndio watu tunaletewa vitabu tusome ili tubadilike. Tutoe ujinga, tuweke uelevu. Kwa hiyo sisi tumekuwa tukifanya tafiti mbalimbali. Sawa? Kwenye maonyesho ya kilimo kwa nchini Kenya ndiko tulikopata hii fursa. Sawa?
Mm.
Ndio.
Na hatimaye Watanzania walidaka Kenya ikaja Dar es Salaam, na sisi tukaungana nao kuja kuleta Songea.
Mm. Mm. Songea.
Sawa bwana?
Mm.
Kutoka mwaka 2018. Wakati huo mende mmoja anauza shilingi 500. Sawa? Bei ya jumla kule tulichukua shilingi 300. Sisi tukawa tunauza 500. Tumepanda 19, 20 akaja 1000. Amekuja 2021 1500. Sasa hizi ni shilingi 2000. Sawa. Na wateja wamekuwa wengi. Hata hili box unavyoliona lina namba za simu. Hili box limesafiri kutoka Dar es Salaam mwezi wa 4 kuja Madaba kwenye maonyesho yale ya wakati wa Mwenge. Hili box ndio lilisafiri. Sawa. Baada ya pale kufanya nini kupungua kabisa, maana vilibakia vitoto tu sasa. Sawa bwana. Maana hata hivi ninavyoongea tuna wateja ambao wapo Mbeya, tuna wateja hapa Songea. Juzi tu tumetoka kumuuzia mzee mmoja hapa naye mende kama 100.
Eh.
Sawa bwana. Kuna kijana mmoja naye amaliza chuo pale Iringa mwaka juzi, amekuja pale mwaka jana tumemuuzia mende, yupo Msamala hapa mpaka saizi ana box 5 za mende ambazo anafuga na bado anaendelea kupambana kwa ajili ya ufugaji wa kuku na samaki pia.
Pengine kwa upande wa kuku, samaki pamoja na mifugo mingine tumekuwa tukitumia pengine dawa kwa ajili ya kuweza kuwalinda. Kwa ufugaji wa mende, pengine ni kitu gani ambacho mmekuwa mkikitumia ili kuhakikisha hawa mende pengine wadumu, lakini pia waweze kuishi vizuri?
Sifa ya kwanza maji. Hicho ndio kitu cha kwanza, tiba ya kwanza kwenye hawa mende ni maji. Lazima uwe na maji ya kutosha unawawekea huko. Lakini pili, tunakuja kwenye lishe ambayo tunatumia unga wa soya lishe pamoja na unga wa dona. Tuna parachichi, lakini tuna machungwa ndio bora zaidi kwa ukuzaji mkubwa wa mende. Machungwa, unajua machungwa na vitamini C na yeye pia ana vitamini C.
Yes.
Sawa. Kwa hiyo ukishafanya tu hivyo mende, mimi toka nimeanza kufuga sijawahi pata kifo cha mende, labda umembana, lakini yeye kama yeye hapana, ni lishe tu bora basi, na hali sana kidogo tu.
Sawa, tumalize kwa kuweza kuzungumza na marafiki, wadau na wafuatiliaji wa Majanta Online TV. Bwana, niko naye ndugu yangu hapa ambaye yeye ni mfugaji wa wadudu hawa mende, na tumalize, pengine kuna wale wa Tanzania ambao hawaamini kabisa kuhusiana na swala la mende, ufugaji wa mende, wanawaambiaje wewe?
Wale ambao hawaamini, hiyo changamoto tumekuwa tukikutana nayo sana, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba hata pale nyumbani kuna watu wakawa wanasema huu ni ushirikina live. Sio kama mnanielewa.
Hey.
Lakini nikamwambia hapana, kwa sababu wewe hujajua dunia inaendaje. Sawa bwana. Sasa mtu ambaye anataka kujifunza ni lazima atafute eneo la kujifunzia. Sio kama mnanielewa.
Ndio.
Aulize maswali yake, ajibiwe, akishajibiwa baada ya hapo anakuwa na yeye amebadilika, anatambua sasa. Lakini huwezi kutambua wakati hujui. Mnielewa? Yaani shida wa Tanzania tunakuwa tunajua wakati hatujui.
Yes.
Hiyo ndio shida kubwa. Sawa bwana. Kwa hiyo watu wa elimu tumetoa vizuri. Sasa hizi ni miaka huu mwaka wa 4 tunazidi kuwapa elimu watu, watu wanazidi kupata mapokeo, lakini pia watu wanajifunza nje ya sisi, sababu wana kwenye mitandao mbalimbali kutoka nje huko, nao wanaendelea kufanya biashara.
Na ndoto, kila kitu kinakuwa na ndoto.
Ndio.
Pengine ndoto yako ni ipi kwenye huu ufugaji wa mende ambao unawafuga?
Ndoto yangu mimi mpaka sasa hizi kwanza ni kujenga nyumba kubwa. Nyumba kubwa ambayo itakuwa kila wiki nitakuwa natoa mende wakavu. Sawa, mende wakavu kilo 10.
Kila wiki mende wakavu kilo 10.
Kila wiki Kilo 10.
Kilo 10 sawa na milioni 1.
Sawa. Lakini hao sio kwa lengo la kuuza. Hao ni lengo kwa ajili ya kutumia kama tiba kwenye mifugo yangu. Kwa mfano kuku, vifaranga pamoja na samaki, kwa sababu na mabwawa ya kutosha kule.
Okay. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, mimi nakamilisha hivyo mazungumzo yangu na moja kati ya wadau hapa, moja kati ya wadau, na hili ndio box ambalo hawa mende wanafugiwa, na hii ni Majanta Online TV. Lakini tunatambua pia kuna bango pia ambalo liko katika maeneo haya.
Maafisa kilimo wetu wapo hapa, tunatakiwa tuwatumie hawa.
Ndugu yetu ni mjasiriamali, pengine tupate pia nafasi ya kuweza kutuambia pia hizi bidhaa ambazo unaziuza katika maeneo haya. Karibu.
Asante. Kwanza tuna asali hapa kama mnavyoweza kuona, tuna asali hii ambayo ipo katika misitu ya Pedzu pale Igawisenga, ambayo kuna hifadhi ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya ufugaji wa nyuki. Kuna mabanda pale ambayo yamepigwa bati vizuri. Banda moja linachukua mizinga 40 mpaka 50 kwa banda hili moja. Sawa bwana. Lakini likiwa limezungukwa na miti rafiki kwa ajili ya kuzalisha asali kwa maana ya maua.
Lakini pia tuna tangawizi hii. Hii tangawizi unavyoiona, hii tangawizi ni bora. Sawa bwana? Hii tangawizi ni bora, na hii tangawizi, tofauti ya tangawizi hii na nyingine. Hii tangawizi ni ya kisasa, lakini ukisasa huu kama nilivyokuambia, mimi ni mtu wa kujifunza sana. Na ninapofanya kitu huwa napenda sana kufanya kitu kiwe bora. Tangawizi hii ni tangawizi ambayo imelalia, kwa maana imekomaa vizuri. Tofauti na tangawizi iliyopandwa mwezi wa pili imetolewa mwezi wa sita. Kwamba hata unapoenda kutumia kwa ajili ya kutibu hata mafua, sawa bwana, inakuwa haina ladha nzuri. Sawa, ndio tangawizi ambayo tunayo kwenye banda letu hapa, tunaendelea kuiuza, na hapa Songea tutakuwa tukiendelea kuiuza siku zote. Kwa sababu nina hesabu ya kuandaa ofisi hapa kwa ajili ya hizi bidhaa. Lakini pili tuna kuku wa kienyeji. Haya mayai ya kuku wa kienyeji ambayo tunazalisha pale, sawa? Pale Gausenga tuna eneo letu kubwa ambalo tunazalisha hawa kuku.
Hayo mayai pengine tray moja ni shilingi ngapi?
Tray moja kwa pale Gausenga sisi tunauza shilingi 12,000. Bei ya kawaida kabisa ambayo haimuumizi Mtanzania.
Okay, sawa. Mimi niseme asante sana.
Asante sana.
Asante sana kwa hizo bidhaa, asante sana na Mungu akubariki.
Asante, na mimi nawashukuru sana.
Asante sana.
Karibuni sana, tuendelee kushirikiana.
Asante sana. Yeah, ni katika eneo hili la maonesho ya sikukuu ya wakulima, nikiwa na maana kwamba Nane Nane na Majanta Online TV tulipata nafasi ya kuweza kutembelea hivyo katika maeneo haya. Kama bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe, una share, una like na kucomment ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata update zote ambazo tunakuletea kupitia Majanta Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.